Unaona El90 na spika ngapi hapo kaka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na zile za juu tweeter zile. Kwa hiyo mziki unaotoka hapo, hiyo stereo yake sio ya kawaida hapa duniani. Spika nyingine ni hizi huku. Umeona hizi? Umeona hapo? Huyu. Hizi ndo zinafanya ukipiga unasikia. Hapo mwingine ni huyo. Kwa hiyo ni balaa. Hiyo ndio El90, kinanda kikitengenezwa siku ya leo. Hakijaribika, ila ni kukilipea tu. Kila baada ya miezi 4, 5 inatakiwa tuwe tunakagua vinanda vyetu. Hapa tunakikagua kuangalia kama tatizo lolote limejitokeza. Kama hapa pedo zake zilikuwa zina delay kuitika, pedo zilikuwa zinasumbua. Kinanda hiki unapokifungua, hizi hapa hizi waga zinakuwaga zimekaa hivi, zinakuwa zimefunga hivi hivi. Kwa unapoifungua unafanya tu hivi. Hizi ndio zinazoshikilia hizi, wala sio vyuma wala nini. Kwa hiyo kumaisha simple kabisa. Ukishaunganisha hapo sasa, hapo umeona hapo, hii ndio sehemu ambayo ina, umeona kama hapo imeandikwa to speaker to pedal. Kwa hiyo hiki pia unaweza ukakitoa. Mfano ukisafirisha hivi vinanda unaweza ukakitoa hiki cha juu ukakitoa kikakaa kivyake, cha chini pia ukakitoa kikakaa kivyake. Umeona hii? Hizi ndio headphone. Ukiwa unasikiliza headphone, ule mziki usikie studio ya kinanda jinsi ilivyo, ndio hapa. Umeona hii ndio mic. Ukiunganisha hapa inamaanisha hata kanisani kama hamna speaker mnaweza ukapiga kazi vizuri kabisa. Hii ni mic volume, kuongeza na kupunguza hii hapa. Umeona hizi? Imeandikwa right and left aux, right and left, aux in afu aux out. Hii aux in ni kuingiza kitu, mfano biti au mziki unataka usikilize, unaunganisha hapa. Umeona eh? Unaweka ile nyekundu unaweka huku, nyeupe unaweka huku. Au left unaweka nani nyeupe, alafu left unaweka nyeupe, alafu right unaweka nyekundu, na huku chini kadhalika hivyo hivyo. Pia kuna aux out ya zile pini kubwa, zile jack pin zile kubwa zile kama za headphone, unachomeka huku moja na huku moja. Kuna rhythm in, rhythm in unaweka hapa. Rhythm ni kama biti, midundo, unaweza ukaweka hapa. Wa left unaweka huku, wa right unaweka huku. Umeona eh? Kuna LDC brightness, hapa ni mwanga pia. Unaweza ukaongeza mwanga kwa kutumia huku. Mzigo umejitosheleza sana, ndio maana napenda EL. Umeona hii? Hii ni kama tweeter ya huku chini. Na kile pale mwisho ni kitweeter pia cha huku chini. Alafu hii ni mid speaker. Huyu ni mid speaker. Anaweza pia akaplay kama nani, anaweza pia akatoa sauti kama ya nani, ya high, yani ikawa na high mid lakini na high high kidogo. Na huyu hapa pia. Alafu hizi za katikati sasa hizi ndio nani hizi? Ndio nani speaker kubwa za bass. Mid lenyewe, yani yule bass ukubwa wake ni hapa. Kwa hiyo hiki kinanda ndio maana huwa El90, na vinanda vyote vyenye style ya El90 vinalia mziki mnene sana, na ndio vinanda vizuri kwenye kusikilizia nyimbo hata mkitoa studio. Yaani wimbo ukitoa studio pale unasema ehe, jamani tusikilize, je wimbo na mapungufu. Watu wengi naonaga wimbo ukitoka studio asikiliza kwa simu afu anatoa comment, ah jamani huu wimbo bwana sijui haujajaa, sijui haujafanyaje. Simu sio kifaa cha kusikilizia mziki kama tulivyozoea. Kuna vifaa rasmi, speaker kwa ajili ya kusikilizia mziki, sabufa nini. Sasa hiki hapa pia ni rasmi kabisa. Na kinachofanya hiki kinanda cha El90 kinakuwa na uwezo mkubwa zaidi ni sababu ya kunani kuwepo na humu ndani mna amplifier humu. Mna amplifier, ndio maana unaweza kutumia hata headphone. Usingekuwa na amplifier usingeweza kuweka nani hii nini mic. Mic inahitaji amplifier. Umeona? Kwa hiyo hapa ni stereo ya ajabu sana inayotoka. Kwa hiyo ukisikiliza muziki uliotoka studio kwa kinanda hiki, kitu kama kiliwekwa left utakisikia left. Kama kitu kilipaniwa kushoto utasikiliza kule. Kama ni bass na vitu vingine utasikia hapa katikati. Vinanda vingine unavikuta vina speaker hizo mbili. Mfano FS, japo wameipa uwezo sana nayo. Unaweza kusikiliza inatoa stereo nzuri. Lakini kwanza bass yake unakuta imebase upande mmoja imekaa hivi. Haija balance. Ila hiki hapa, yani ukikaa hapa center ya kinanda hapa ti Ukaanza kusikiliza kila kitu kinachotoka hapo, hiki kiliwekwa huku, hiki huku, hiki huku, unavisikia vizuri. Kwa hiyo ninawashauri wale ambao mnasikiliza kazi zinazotoka studio au kupima huo wimbo wenu una uwezo gani, yaani ukilinganisha na wimbo wa studio nyingine, tumieni weka aux in hapo, chomeka, alafu sikiliza mziki utakaotoka hapo. Yaani ni sound system ambayo imejitosheleza kabisa. Hivi ndio vinanda vizuri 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 kwenye sound system kusikilizia mziki wa namna yoyote ile. Ila hayo ninayokuambia ni pale labda kikiwa nyumbani kwako au kisipokuwa kanisani. Sio ukajaribu sana kanisani afu ikakuletea shida. Kwa hiyo ndio hiyo. Kaka, nahisi na wewe hii hela unaielewa sana.
Kabisa kabisa.
Jamani, leo tunakagua kinanda chetu baada ya pendo kuzingua. Kuna pendo zilikuwa zina delay kulia, ndio maana tukakifungua. Hii jinsi yake ya kuifungua sio shida sana kama vinanda vingine. Karibuni sana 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 sana. Asante.